Watu wengi unaweza kukuta kwa mfano unamhangaikia mume wako, anaonekana mume wako haeleweki, kumbe kuna pepo ambaye yuko kwako ndio anayefanya mume wako anakuona wewe hufai, anatafuta wanawake wa nje. Mume wako ukimuuliza anakuambia, yani mke wangu miaka hii miwili sura yake imebadilika, sio yeye. Vipi rafiki? Sikusikii, ongea kwa mic yangu maana sijakuita.
Mimi ni mwenye dhambi.
Na?
Mwenye dhambi.
Wewe ni?
Mwenye dhambi.
Ongea kwa sauti.
Mwenye dhambi.
Unajuaje una dhambi?
Kwa sababu ya matendo ambayo nimeyafanya.
Unafanya nini? Ongea, usiogope. Yesu anataka kukubadilisha kama alivyokuleta hapa bila kuitwa na mtu.
Katika umri wangu na vitu ambavyo nimevifanya.
Sio vitu ulivifanya na vinajulikana. Nini?
Nilikuwa naenda kwenye gesti za usiku.
Kwenye?
Gesti.
Kufanya nini? Ongea, usiogope, Yesu atakusaidia.
Kulala na wanawake.
Kulala na wanawake.
Ndio.
Kama wangapi hadi sasa kama unakumbuka? Wengi.
Ndio.
Kama wangapi ukumbuki idadi?
Ndio.
Toka nje kwa jina la Yesu. Hey! Uwepo wa Mungu ukija mahali, wenye dhambi wanakuja kuokoka bila mahubiri. Hivi ndivyo inavyotakiwa kila ibada. Wenye dhambi wasiweze kuhimili uwepo wa Mungu. Ukiona watu wanakaa na dhambi wanaondoka nazo nyumbani, kuna kitu tumekosea. Weka mikono yako juu kila mmoja. Hii ni kudhibitishia kwamba Yesu yuko hapa. Yesu anajichagulia watu.
Jina lako ni nani?
Naitwa Elia Natu Sivimbi.
Okay, ni kitu gani kimekufanya mpaka ufike hapa ibadani?
Kuja nifanye nifike hapa ibadani. Nilikuwa na dada yangu.
Sawa.
Anaitwa Loveness, ni mwalimu.
Ndio.
Anasali kwenye ile kanisa.
Sawa.
Naishi naye kule nyumbani kwao.
Ndio.
Aliniambia kwamba leo kuna kuja kanisani.
Ndio.
Kwa hiyo ndio nikawa nimekuja hapa kanisani. Nimeingia kanisani.
Ndio.
Nilipoanza kumsikiliza mwinjilisti.
Ndio.
Kuna neno ambayo aliongea.
Ndio.
Nigusa sana.
Sawa sawa.
Ndio,
Kama neno gani ambalo lilikugusa mpaka ukavutiwa sana na ibada?
Amenigusa ile neno la njaa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukipoteza kiu na njaa ya Mungu, kiu na njaa ya vile ulivyokuwa umewahi kuwa mtumwa wake inarudi. Njia mojawapo ya kumaliza addiction zote, urahibu, usugu wa dhambi fulani, ni kupata uwepo wa Mungu, ni kurudi kupata njaa ya Mungu. Ikikata njaa ya Mungu, pombe ilikuwa ndo kiburudisho chako, unarudi kwenye ulevi. Hata kama ni kwa siri siri. Utashangaa umekaa chumbani unasikia harufu ya Tusker. Hakuna bia ndani, lakini ile harufu inaletwa na roho. Roho ambayo imechukua nafasi ya roho ya ibada. Umekaa zako umetulia, unasikia wazo linakuja la kufungua Google kuangalia picha za uchi. Kwa sababu hakuna tena kingine kinachojaza moyo wako. Moyo wa mwanadamu haukuumbwa kukaa mtupu. Moyo wa mwanadamu haukuumbwa kukaa mtupu. Ndio maana hata wazungu wakasema an idle mind is devil's workshop. Moyo uliokaa mtupu haujajazwa na Mungu, haujajazwa na neno, haujajazwa na ibada, shetani atapata cha kuweka. Kwa hiyo unaweza ukawa unasema mimi nashindwa kuelewa, narudia rudia makosa, natenda dhambi tena. Dawa ni rahisi. Rudisha njaa ya Mungu. Neno la Mungu linasema namna hii: heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye kiu na njaa ya haki, maana hao watafanyaje? Hiyo kiu na njaa ya haki hakuna mchungaji atakuwekea moyoni, hayupo. Ni wewe tu unaamua kwamba ninavyojipima hii kiu imeisha, hii njaa imeisha. Nilikuwaga ni mtu hivi nikikaa siku nzima sijaomba nahisi kama nimetenda dhambi. Sasa hivi naona kawaida. Unajiambia ukweli, siku hizi nimepoa, siku hizi kiu imeisha. Unarudi kwa Bwana, nisaidie tena, nijaze tena. Nina haja nawe, sina mwingine wa kunitosheleza. Nina kiu nawe, sina mwingine wa kunitosheleza.
Nijaze Roho wako, nijaze, nija nguvu zako, nguvu zako.
Maneno mengine.
Sawa sawa. Gani kilikusukuma mpaka ukajikuta umeenda mbele bila kuitwa hata na mtumishi wa Mungu pale?
Kisha na mimi nishangaa nipo mbele.
Kwa hiyo kwa maana nyingine ni Mungu, ni nguvu ya Mungu ilikufanya tu upite pale mbele, maana mtumishi hakumuita mtu yoyote, lakini ukajikuta umepita pale mbele.
Ni Mungu ndio nguvu ya Mungu ilinivuta pale mbele. Na maneno ambayo alikuwa anaongea na vitendo ambavyo, yani maneno ambayo alikuwa anaongea, kuna sehemu mimi nimepitia hivyo vitu nimevifanya.
Okay. Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nijikuta tu nisonga niende mbele leo nikapate na wokovu wangu, maana nimefanya vitu vingi sana katika maisha yangu.
Sawa sawa.
Katika shetani alikuwa amenikamata sana.
Okay. Kitu gani ambacho umepitia, ambacho kimekufanya ujutie sasa?
Kitu ambacho nimepitia, nishai kuiba.
Sawa.
Kuiba, nimeiba mahindi nyumbani, nikauza, imradi tu nitimize haja zangu za mwili, kwenda guest, kulala na wanawake.
Sawa.
Na nilikuwa nafanya hivyo kila yani kwa mfano nikikosa hiki kitu inakuwa kama madawa ya kulevya kwangu.
Sawa sawa.
Nisipofanya hiki kitendo, yani nakuta nakuwa kama vile mtu ambaye napata roho ya kufanya hiki kitu. Nafanya njia yote ile nipate hela, niende nikafanye hiki kitu.
Ndio.
Kwa kweli shetani alinikamata.
Sawa sawa.
Na vingine ambavyo nimefanya, nimepola huko kwa watu, lakini namshukuru Mungu leo amenionyesha muujiza.
Sawa sawa.
Muujiza ambao sikutegemea katika maisha yangu.
Sawa sawa.
Maana nilikuwa kifungoni, nilikuwa nateseka sana.
Okay.
Dhambi nilikuwa mzoefu.
Sasa labda unawaambia nini vijana ambao wanakutazama na wao wanapitia maisha namna maisha kama hayo, unaweza ukawaambia kitu gani?
Mimi nachowashauri vijana wajaribu kumfuata Mungu.
Sawa sawa.
Waachane na mambo haya nani na kuepuka vikundi. Watu yani wale marafiki ambao hawaeleweki katika jamii.
Sawa sawa.
Na wajaribu kumfuata sana Mungu na kusikiliza neno la Mungu kwa sana katika ujanani wao.
Okay.
Ndio.
Tunawashukuru watazamaji kwa hichi mlichokiona, ni matendo ya Mungu anayoyafanya kupitia mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa tangu Jumatatu na bado tunaendelea. Kwa hiyo tunakukaribisha na wewe uendelee kushiriki pamoja nasi kupitia YouTube au kufika hapa kanisani ili Mungu aweze kukuhudumia katika maisha yako. Yawezekana ikawa ni neema kwako Mungu ameweka ili uweze kufunguliwa na kuweza kupata uponyaji kupitia mtumishi wa Mungu ambaye yuko mahali hapa. Mungu akubariki sana.
Kwa Yesu shukrani ni muhimu kuliko neno lingine lolote. Kwa Yesu shukrani ni muhimu kuliko nini? Kingine chochote. Kuliko chochote kingine unachokifahamu. Mtu ambaye hana shukrani mbele za Mungu, hata kama anashika maneno mengine yote, Mungu hampendi. Ndio kitu cha kujifunza hapo. Yaani haijalishi ukishika vingine vyote ila ukawa una shukrani. Mungu hana furaha na wewe. Yesu alisema amerudi mmoja kushukuru. Wale tisa wengine wako wapi? Ingawa bado wanashikilia neno, ila hawana shukrani. Kumbe hata ukiamka asubuhi, hata kama unashikilia neno kuhusu ndoa yako, ila hujasema Baba asante, warau ndoa yangu haijavunjika jana usiku, Mungu anakudai. Huyu jamaa ana shukrani, bado mume wake ingawa ana matatizo lakini hajamwacha, hajashukuru hata kwa hilo. Ana mtoto mmoja, ana miaka 7, amejaribu kushika mimba zinatoka, lakini hata kusema tu ana mume ambaye atampa hiyo mimba. Baba asante, mume yupo. Kwa Yesu kuna Mungu anataka tuwe tunashukuru hata kwa vitu ambavyo tumevizoelea. Wengi ukiamka asubuhi naona ni kama Mungu amefanya kazi yake ya kurudishia hewa. Yaani hauoni kama ni muujiza. Una chakula ndani hauwezi ukasema kuna wengine hawana. Yaani tunaonaga kawaida tu sana. Vitu vingi tunaonaga kawaida tu. Wiki nzima imeanza hadi imeisha hujaumwa, unaona kawaida tu, wakati kuna wenzako alilazwa. Tunapaswa kuwa watu wa nini? Wa shukurani. Moja kati ya vitu Mungu anavipenda ni shukurani. Zaburi ya 100 mstari wa kwanza hadi wa 5. Maandiko yanasema ingieni malangoni mwake kwa kushukuru. Ufunguo wa kuingia kwenye uwepo wa Mungu ni shukurani. Unataka kuwa rafiki wa Mungu ni shukurani. Nafahamu mtumishi wa mmoja wa Mungu ambaye wa Pentekoste wengi hatukumuelewa sasa. Anaitwa TB Joshua. Yule ndugu, siri ya miujiza yote iliyokuwa inatokea, mifupa yanaunga, hata mtu ametoka kuvunjika sasa hivi anaunga.
Ni maisha ya shukurani. Yeye anasema alikuwa anasema karibu kila muda naomba, yaani haipiti dakika 5 sijaomba, lakini maombi yangu ni yapi? Nikipata ufahamu wowote, yani kwamba labda sasa hivi nilikuwa ninasoma labda Biblia, anaweza akaanzia hapo akasema, Baba, asante kwa kunifanya hata kulijua neno lako, kujua hata umuhimu wake. Asante hata kwa sababu nikisoma naelewa. Asante kwa kunipa akili inayoelewa. Akitamka basi, kumbe nimeongea. Asante hata kwa mdomo unaozungumza, kwa sababu kuna wengine hawazungumzi. Yaani yeye kwake kila kitu ni shukurani. Lakini wewe sasa ni kawaida, yaani wewe huoni cha kushukuru, unasubiri muujiza mkubwa utokee mwisho wa mwaka eti ili ushukuru. Kwa sababu yeye alikuwa ni mtu ambaye anatembea na uwepo wa Mungu muda wote, kwa sababu kanuni inasema ingieni malangoni mwake kwa kufanyaje? Kwa kushukuru. Mtu aliyejaa shukurani ni mtu aliyejaa uwepo wa Mungu. Mtu aliyejaa shukurani ni mtu aliyejaa nini? Si mtu aliyejaa maombi, mtu aliyejaa shukurani. Kwa hiyo kuna watu jana tuliwaombea hapa na juzi. Kama Bwana amekutendea njoo mshukuru sasa. Tusikilize, njoo mshukuru Bwana mbele ya kusanyiko la watakatifu. Ulikuwa na vidonda vya tumbo, umekwenda umekula vizuri, ulikuwa uli chakula fulani umekula, ulikuwa unaumwa mgongo, sijui kiuno, sijui nini. Bwana amekuponya na unajua umepona, sio kwa imani. Njoo mshukuru Bwana. Dakika kama 5, watu kama wawili watatu tu wanatosha kwa niaba ya wengine. Njoo mshukuru Mungu. Kama ulitoka mbele nikakuombea ulipona, na najua umepona. Kama upo, labda kama hawajaja, ila kama amekuja kila niliyemwombea amepona. Nina uhakika. Kwa hiyo mshukuru Mungu. Ukiondoa kesi ya yule mtoto mdogo ambaye tulipeana mwakani muda kama watakuwa kama watoto wengine. Ila watu wazima wote walioombewa kwa kesi yoyote, njoo tuletee matokeo. Tuletee matokeo. Mimi najua umepona, yani najua, wala sio ninaamini. Nishatoka kwenye kuamini. Kwenye kuamini wanaamini wakati wa kuombea. Ila kuhusu kwamba Yesu atakugusa huwa siamini, huwa najua. Njoo tushuhudie una hali gani. Unaposhuhudia unaushikilia muujiza vizuri. Yule jamaa aliposhuhudia akarudisha utukufu, Yesu alimkamilisha. Tafsiri za Kiingereza zinasema he made him whole. Alikamilisha aliyokuwa amefanyaje? Yamepungua. Naomba mic ya pili. Usiongee sana, wewe sema tu Bwana Yesu asifiwe, fulani fulani. Kabla ya hapo nilikuwa na changamoto hii, namshukuru Bwana nina hali hii na hii, tupe matokeo yako. Hilo tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa nasumbuliwa kifua. Nilikuwa na allergy sana na vumbi. Vumbi, moshi. Yaani hata misibani nilikuwa siendi kupika. Nitazugazuga tu mpaka nisiende kwenye moshi.
Kwa muda gani?
Ni muda mrefu sana.
Kama wiki moja?
Hapana.
Kama mwezi?
Toka mwezi wa 3.
Aha.
Hii hali ilikuwa inanisumbua pamoja na vidonda vya tumbo, nilikuwa sili maharage, dagaa. Yaani vitu vya gesi gesi nilikuwa situmii. Lakini jana nimerudi nyumbani, maji ya baridi nilikuwa sinywi. Nilipofika tu nikanywa maji ya baridi nikakuta najisikia vizuri. Leo nikapika tu maharage, nikasema nijaribu kula. Nimekula sijasikia chochote. Kwanza hapa hapa tu nilianza kubeua baada ya maombi. Nikaanza kujisikia vizuri nikiwa hapa hapa kabla sijafika nyumbani.
Jana hiyo.
Jana baada ya kuniombea tu.
Leo maharage ya Amerika.
Nimekula, nipo vizuri.
Na ulikuwa unajaribu. Na alikuwa anafanyaje? Anajaribu ili aone kama yatarika. Kwa hiyo maana yake muda wote hata alipokuwa ibadani alikuwa anasubiria tumbo lianze kuvuruga. Cha ajabu alijavuruga. Yesu ni Bwana. Amen. Tumpe Yesu makofi yake mazuri. Okay. Hivi unajua vidonda vya tumbo rafiki yangu?
Bwana Yesu asifiwe.
Vidonda vya tumbo ni pepo mmoja msumbufu. Maumivu yake unayajua vizuri. Yaani unakuwa na njaa fulani hivi utafikiri mbarizi yote inategemea tumbo lako kula. Ongea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Ninamshukuru Mungu kwa uponyaji. Ninaamini nimepokea uponyaji kwa siku ya jana, lakini pia niwape ushuhuda kidogo. Nimekuwa ni mtu yani wa kuzuia Mungu asifanye kitu kwangu. Nakumbuka kuna ibada ilifanyika hapa, ilikuwa ni mwezi wa 10 tarehe 23. Shida nilikuwa nazo nyingi, mimi nilikuwa natumia miwani.
Lakini siku ile Mungu alinifungua. Wakati mtumishi wa Mungu anaomba hapa, dada Tina alikuja ninyang'anya miwani, nilishika mkononi.
Okay.
Alivyoiweka mkobani, nilifika nyumbani nikaitoa nikaificha. Sikuvaa tena Hadi leo.
Hadi leo. Sawa.
Na niliamini kwa imani niliyoibeba siku ile, Mungu alinifungua. Kwa hiyo naamini na tukio la jana lililofanyika jana kwa ajili yangu.
Wewe ndio ulikuwa unahitaji mtoto.
Mimi natafuta mtoto ni mwaka wa 15.
Hiyo imeshatoka. Hiyo imetoka. Hiyo imetoka hiyo.
Ninaamini Mungu amefanya kwangu.
Sawa. Sawa kabisa. Hiyo imetoka hiyo.
Haleluya. Ninayo furaha. Nilikuwa ninakuja nyumbani mwa Mungu nimetingwa na kiuno, lakini lazima nideki. Kwa sababu imenipasa kudeki kanisani.
Sawa.
Kwa nilikuwa na deki, ningemwambia Mungu nimekuja kudeki, naomba usiniaibishe Mungu. Ni deki. Kweli nilikuwa nainama hivyo na deki namaliza naondoka. Lakini jana ninamshukuru Mungu nimepata uponyaji.
Amen.
Ni mzima wala siumi popote.
Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu. Tuseme ni muda mrefu nilikuwa nateseka na mguu huu hapa, kulikuwa na uvimbe. Umenitesa ni muda mrefu sana. Nimeteseka. Nilienda kupima wakasema inatakiwa uwekewe waya.
Ha?
Waweke waya eti kwenye nani, kwenye mguu.
Sawa.
Wakataka wanifanyie operation, nilikataa, nikasema hapana. Mimi operation nimekataa. Ikaendelea mguu ule ulinitinga sana. Lakini baadaye wakanishauri niende kwa wale wa madokta wa tibalishe. Nikaenda, nimeenda nimekunywa dawa zile kwa mwaka mzima. Bado nikawa sioni kupona. Umeendelea, baadaye nikaona, nikasema hizi dawa sinywi tena. Sasa hizi nataka nimwangalie Mungu afanye mwenyewe. Kama mguu Mungu amepanga mimi ukatwe, Mungu hawezi kupanga hivyo, lakini ni mambo ya shetani haya. Nikaendelea kumuomba Mungu. Nikaendelea kumuomba Mungu. Nilivyoendelea kumuomba Mungu nikakuta ule mguu unaendelea kupungua mpaka nikaendelea hivyo. Jana baada ya siku miezi kama miwili tena ukaanza mkono. Nikinyenyua hivi mkono nilikuwa nashindwa. Nikasema hata kama mkono unauma, lakini kwenye tibalishe saa hizi siendi, situmii dawa yoyote. Nataka nimuone Mungu. Kwa kweli kutoka jana ninamshukuru Mungu, ninajisikia vizuri kabisa.
Kabisa.
Kabisa, yani mguu nilikuwa nashindwa kufanya hivi.
Ha?
Kuunyosha hivi ulikuwa unauma sana hapa.
Sawa.
Lakini na mkono. Lakini saa hizi nasikia vizuri.
Sasa hivi safi. Tumpe Yesu makofi yake mazuri. Rakonta renderia maha yekeria baha yakanta yaba yantere bohoya yakazeteya yantere mahaya yakaye yandewe yakaraha yantayaha. Nani amekuja na hili gongo? Ni wewe. Ulikuwaje? Ulikuwaje? Huwezi kutembea vizuri bila gongo. Kwenda unakupa support. Shakora mahante rashikabaha re sha rakaya yekabatekota yebahonde yekaziataya shakobarahande yakunderehande yakara yaba yakata yaba retekoba iya iara ekondere haya iaresha iya a a a a a a shakoba andeya eya kota ya antera yagara ateso pare ekadeba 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 ekadeba. Simama juu. Simama juu kwa jina la Yesu. Rakokotaya Simama vizuri, sogea huku. Kwa jina la Yesu. Simama twende. Tembea taratibu, hatua chache, hatua taratibu. Kazo bareta nde. Taratibu. Shako bare. Taye kore mahanta. Rako shakaba. Rontekea. Iara. Tembea kose parate. Aros kabrando tekaya. Eriko simbanterea. Inekobaha. Naimarisha miguu yako. Naimarisha miguu yako. Naimarisha miguu yako. Shako baretande. A a a a a. Ezogeba. Tereko. Anteya. Zakeba. Teriaba. Ikataya. Naondoa ulemavu. Naondoa ulemavu. Shakata. Rekata. Parasa. Iekada. Indaya. Shikaba. Ah, nenda. Nenda. Shakote. Usiogope shaketa. Usiogope reketaya. Taratibu rekazia. Prando kotaya. Igades. Ikataya. Indaba. Ikara. A a a a a a a. Shakobara. Taye kosata. Indarabaha. Karosetaya. Geuka taratibu. Sikotaya. Taratibu, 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 taratibu. Taratibu, taratibu. Mungu anakuimarisha, usiogope. Sakotendere mahaya. Ikandere haya. Taratibu. Sokatandere mahaya. Sokaye. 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 Shatemare. Taye. Taye. Shakaba. Ratayaba. Yakazota. Rantos kaba. Hautahitajika kwenye maisha yake. Atatembea, hatakuwa mlemavu. He'll make it in life. Kazobayetaya. Indakoba. Izateka. Aloshke brande. Ratosko brande. Ajiga. Ayeto. Arenda. Kayeba. Simama taratibu, geuka taratibu, taratibu. Pokea nguvu. Vifundo vyako vipokee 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 nguvu kwa jina la Yesu. Naifukuza hofu, nafukuza hofu, nafukuza woga, nafukuza woga, nafukuza hofu. Rasekatea inde kabara. Ah! Shakobara yakandarabaya inde kabaya shate kaba rasakobaye anterekaye rantaye kaba rasoprakinda laketaya raketaya raketaya. Sogea hapa Ayubu. Simama hapo. Simama, simama, simama. Kaa nyuma yake. Kaa nyuma. Niangalie mimi, usiogope, Yesu anakupenda. Wewe ni wa thamani, lazima utembee kwa miguu yako. Wewe sio mlemavu. Niangalie mimi. Huu umekuwa kama rigid. Sema asante Yesu. Geuka taratibu. Taratibu, geuka tu taratibu, usijali. Geuka taratibu, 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 taratibu. Taratibu, taratibu. Geuka. Usiogope. Tembea. Kidogo kidogo, tembea tu. Tembea tu, usiogope. Yesu yuko na wewe. Yuko ndani yako tayari. Sakobarahande. Usiogope. Make a move. Don't be afraid. Kasotande. Shakobarahande kazubalaha.
Roka setende rebaya. Sikatakayama. Roka sotakayaba. Rekandorobosakaya. Shake kataye. Ramasoketande. Legoja melehanta. Taratibu tu, usiogope. Rakosate malehate. Rasokebale. Rasokataya. Rakondele mahaya. Rikasopakataya. Andoreke mahateya. Hajege malahandere scoberias. Hakoye mahante. Aroske bariantaya. Shakaba. Unaweza karudi. Shako barahande. Sako barehantelias. Kalobarandes keberiate. Roske bandes kebariatas keba. Shaka yekarias. Mantayaba. Rakaba. Landes kebarianos keba. Kaye sezeye. Kaye sezeye. Kaye sezeye. Sante Yesu. Sante Mwokozi. Sante Bwana mabwana. Sante Mfalme wa falme. Sante Yesu mtenda miujiza. Sante Yesu mtenda maajabu. Jina lako libarikiwe. Jina lako liinuliwe. Jina lako lipewe sifa. Unashangaza Yesu. Tenda mambo ya ajabu. Ninakuinua mtenda miujiza. Nakuinua mtenda maajabu. Unajisikiaje sasa ukilinganisha na ulivyokuja? Sasa hivi kuna unafuu? Uoga umepungua roho. Ulikuwa unaweza kupiga step bila gongo au ni mpaka ushikilie hivi? Yaani hata ukiwa kwenye umbali mfupi. Ukiwa unataka kwenda ni lazima na hiki. Au lazima uwe na mtu amekushikilia. Akushikilia. Yaani uwe na mtu na bado na hili. Yaani hili ilikuwa ni kama halitoshi. Hata leo kuja ibadani. Kwa kuna mtu amekushikilia alafu na ukawa na gongo bado. Ndio umefika ibadani. Maana yake hata hili lilikuwa ni kama halijitoshelezi. Hivi kwa hiyo kwa kuweza kutembea ulivyotembea kutoka kule mpaka hapa ukatembea huu umbali sio kawaida kwa namna ya kawaida ulivyozoea. Ni improvement. Ha? Kabisa. Sio kwamba ulikuwa unaweza kabisa. Uoga unazidi kuondoka moyoni. Sijali. Acha nikuombee tena tu. Yesu ashakuponya, nataka tu ujasiri kwenye moyo. Unajisikiaje? Kama miguu inatingishika. Roho Mtakatifu anaigusa miguu yako. Nani alikuja naye huyu? Aliyemsaidia kuja naye? Au alimleta akaondoka? Okay. Mlikuwa wawili. Kwa namna ya kawaida ni kweli kwamba hata hizi ni hatua ambazo sio kawaida. Alikuwa hata kusimama wanashika huko na huko. Ai. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni Mungu amefanya, kama anaweza kutembea mwenyewe hata kama ni kwa bado kuna, lakini warao anatembea ni kitu cha tofauti bila gongo. Bwana Yesu anaziongeza nguvu zako ndani yake. Matendo 3 ule mstari wa 6 hadi wa 9, neno lako nasema ghafla vifundo vyake vikatiwa nguvu. Vikatiwa nguvu. Kwa jina la Yesu mtu huyu asimame. Kwa jina la Yesu mtu huyu atembee. Kwa jina la Yesu mtu huyu awe ushuhuda kwa wanafunzi wenzake. Mwache hapo chini. Mwache tu. Unausikiaje mwili wako? Vizuri. Haya, na kuinua utembee.
Umesimama? Nikuachie? Nakuachia, usiogope. Yesu yuko na wewe. Yaani kuna mkono utakuwa unakushika ambao huonekani na mwanadamu. Nenda tena kule. Kidogo kidogo, usiwe na haraka. Kwa sababu umekaa muda mrefu bila kutembea. Tembea. Kidogo kidogo tu. Mtu aliyekuwa anashikiliwa na watu wawili akitembea hivi, hata akiwa na gongo lazima aweko mtu wa kumshika tena. Yesu ni Bwana. Aliyegusa mwili wa kaka yetu amegusa maisha yako. Kila mmoja una jambo lako, Yesu amekutendea. Weka tena mikono juu, taratibu, usiogope. Taratibu, usiwe na haraka, utatembea tu haraka. Kadri muda unavyokwenda utaweza kutembea haraka, usiwe na haraka. Hata gongo lenyewe sitakunyang'anya 100 kwa 100, ila safari utakuwa ushikiliwi na mtu. Hata gongo tu unaweza ukatembea vizuri mpaka itafika mahali utakuwa stable, utabaki makumbusho kwa ajili ya wengine ili waamini. Shika gongo lako. Sasa tembea na gongo kwa ujasiri. Sitari unanyongeza hapo, una support. Tembea. Tembea haraka kwa sababu una support. At least tofauti na ulivyokuwa. Maana nafikiri hata akiwa na gongo alikuwa hawezi kutembea haraka hivi. Si sawa? Asante Yesu. Nenda. Inua mikono tena juu. Baba, asante kwa wema wako. Hii ni session nyingine ambayo ulinipa mkoani Mbeya kwa ajili ya wanavyuo, na watu wako wana njaa na wewe. Hakuna anaweza kujaza njaa ya kijana kwenye siku za mwisho zaidi ya Roho Mtakatifu. Sasa naomba kila mmoja unisikilize vizuri. Na neema nyingi mimi. Neema moja wapo nilionayo ni kuachieve vitu katika umri mdogo. Nitakapoomba hapa, ninaomba ufungue moyo wako, itakuangukia hiyo neema. Hautahitaji kufika miaka 30 kufanya mambo makubwa. Ninapoomba hapa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, neema ya Mungu iliyonisaidia kuanza kanisa ambalo linaheshimika nikiwa na miaka 26 tu, hiyo neema ikuangukie kwa jina la Yesu. Nimesema hiyo neema ya kuachieve vitu katika umri mdogo ikuangukie. Nimesema hiyo neema ikuangukie. Nimesema hiyo neema ikuangukie. Nimesema hiyo neema ikuangukie. Nimesema hii neema ikuangukie. Neema ya pili nilionayo ni kugusa maisha ya watu wengi. Hiyo neema ikuangukie kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Waweko watu wanaosema bora ulizaliwa, bora nilikufahamu, ni tangu nimekufahamu maisha yangu yamebadilika. I make you a transformer. I make you a life changer. In the name of Jesus. Hadi nahoa, Mungu ni shahidi, hakuna mwanamke yote ambaye aliwahi kuona mwili wangu. Mungu alinitunza mbali na zinaa. Hakuna mtu anaweza akasimama akasema mimi namdai huyu, huyu namfahamu. Hayupo. Sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa neema hii ya Mungu, Mungu akutunze mbali na zinaa. Mungu akutunze mbali na uasherati. Mungu akutunze na dhambi zote za zinaa. Uasherati usitajwe kwako. Uzinzi usitajwe kwako. Neema maalum ya Mungu iwe juu yako. Neema iliyomtunza Yusufu ikutunze. Neema iliyonitunza ikutunze. Mahali kokote ambako mwili ungeshinda, Roho Mtakatifu akubebe. Hautachafua jina lako, wala hutamharibu mtu mwingine. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hautazama kwenye shimo la zinaa. Hautazama kwenye shimo la uasherati. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Maisha yako yatakuwa kioo kwa wengine. Watakao kutazama watayatamani maisha yako. Wengine kwa kuangalia tu watasema tunataka kuwa kama wewe. Tupeleke unakosali. Tupeleke kwa mchungaji wako. Neema maalum ya Mungu iwe juu yako kwa utofauti. Unapovuka kuingia mwaka mwingine, hatutaonana tena mpaka Januari 28 nafikiri au 29. Natamka neema maalum ya Mungu ikubebe. Mwaka huu unaumaliza kwa kishindo. Wiki moja iliyobaki na siku 6, almost wiki mbili zilizobaki za kumaliza huu mwaka, hautamaliza kinyonge. Aliyekuwa na changamoto ya fedha shuleni, Mungu akutokee, hada ilipwe. Aliyekuwa na shida ya mahitaji ya kifedha, mlango ufunguke. Kati ya leo mpaka Jumapili ijayo Krismasi, hautasherehekea Krismasi na machozi. Hautasherehekea Krismasi na machozi. Hautasherehekea Krismasi na machozi.
Yeyote aliyekuwa anamwamini Mungu kupata nauli na ada ya kuja retreat, na ufungua mlango kuanzia sekunde hii. Kabla ya Jumamosi tarehe 24 utakuwa umepata ada, utakuwa umepata nauli ya kwenda Dar na kurudi kwenye kambi, na hutakosa kambini. Mtakuja wengi kutoka Mbeya. Yeyote aliyeko chini ya sauti hii ananisikia muda huu, hautakosa retreat kama unataka. Nimesema hautakosa. Baada ya ibada hii Mungu atakupa akili ufanyeje upate hiyo hela. Na mtakuja kama mlivyo. Watu watakuwa, tukisema watu waliotoka Mbeya simameni, watu watakuwa na shangaa wingi wenu. Katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ilete fedha. Aliyeleta hela kwenye kinywa cha samaki alete fedha kwenye mifuko yako. Aliye kuwa na supply fedha wakati wa huduma ya Yesu supply kwenye maisha yako. Jina lake anaitwa Roho Mtakatifu. Afungue milango ambayo hukuitarajia. Mtu ambaye hukumtarajia akutumie pesa kwenye M-Pesa, akutumie pesa kwenye Airtel Money, akutumie pesa kwenye Halo Pesa, akutumie pesa kwenye Tigo Pesa, akutumie kwenye akaunti yako. Mtu ambaye hajawahi kutumia pesa miaka mingi, mtu ambaye hata ukiona hela yake utaamini, huyo mtu akuletee hela. Ikiwa kunguru alileta mkate wakati wa akubali kuacha mkate, alileta nyama wakati wa akubali kuleta nyama, na amuru usiyemtarajia akuletee hela ya retreat. Hautakosa retreat, utakuwa na hela ya ziada pia kwa jina la Yesu aliye hai. Hautakosa kambi ya retreat. Utakuja kubadilishwa, utarudi kutoka Dar ukiwa mtu mwingine. Mungu atakuisha jumla. Baada ya hiyo camp hautakuwa mtu wa kawaida. Milango imefunguka kwa jina la Yesu. Njia zimefunguka kwa jina la Yesu. Kila kitu kimefunguka kwa jina la Yesu. Madam zimefunguka duniani, mbinguni zimefunguka. Ninaamuru mambo ya kipekee yakutokee. Kabla ya Jumamosi utakuwa umemaliza kila kitu. Na tutakutana kambini kuanzia Jumatatu ya tarehe 26. Katika jina la Yesu aliye hai, na kila mmoja aseme amen.